إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعم سم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه الكبائر: باب ذكر الريب. وقول الله تعالى: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. وقوله تعالى: والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وقوله تعالى: وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها، إلى قوله: وما نحن بمستيقنين.
نعم. يقول الإمام محمد عبد الوهاب رحمه الله تعالى: باب ذكر الريب. الريب الشك، الريب الشك والتردد، ni kuwa na shaka na kusita sita kwenye jambo. Wa huwa ضد اليقين. Ukitaka kuifahamu vizuri raib ni kinyume cha yaqeen, ni kinyume cha kuwa na yaqeen na jambo. Kinyume chake hiyo shaka. Yani kullu amrin lasta ala yaqinin fihi fa anta shakun fihi. Jambo lolote ambalo hauna yaqini nalo, wewe mwenye shaka nalo. ضده تماما بتا. نعم. Na la shaka الريب من أكبر الكبائر، لأنه من الشرك لله سبحانه وتعالى. فإذا وجد الشك، إذا وجد الشك في القلب انتفى اليقين، أليس كذلك؟ طيب، وإذا انتفى اليقين انتفى الإيمان. هنا sasa hatari ya shak ndio maana yake. إذا وجد الشك في القلب، moyo ukiingia shaka kuhusu tauhid, kuhusu Allah, na shaka ni kinyume cha yaqeen, sawa? Sasa moyo ukiingia shaka, واضح, إذا وجد الشك في القلب انتفى اليقين, yaqeen yaondoka moyoni, sababu ni kitu na kinyume chake. Naqidan, naqidan. Hakuna moyo hata mmoja ndani yake kuna yaqeen, kuna na shaka, hakuna. إذا وجد الشك انتفى اليقين، وإذا وجد اليقين انتفى الشك. واضح؟ نقيضان، مثل التوحيد والشرك. Kuna mtu saizi hapa ni muwahhid na ni mushrik kabisa? Hakuna. لأن إذا وجد التوحيد انتفى الشرك، وإذا وجد الشرك انتفى التوحيد. Hii zaitwa naqidan. النقيضان ni vitu viwili la yajtami'an wala yartafi'an, labudda yabqa wahid, labudda yabqa wahid. Sasa ndo maana ulama sema idha wujida ash-shak intafa al-yaqin, yaqini itaondoka moyoni. Wa idha intafa al-yaqin, yaqini ikiondoka moyoni mwako, intafa al-iman kullu, imani yako itaondoka. المسألة خطيرة جدا، المسألة خطيرة جدا، kwa sababu iman yataka jazm, haitaki kusita sita kabisa wala shaka shaka. Imani yataka jazm.
لذلك ذكر هذا، ذكر الريب لأنه يضاد اليقين الواجب ambao kama بحيث يصحح لك إسلامك. لذلك يذكر علماء العقيدة أن من شروط لا إله إلا الله اليقين المنافي للشك. اليقين المنافي للشك ni katika moja katika sharti saba za la ilaha illa Allah. Kwa hivyo ukiwa wewe unashaka kwenye shahada, si muislamu. Si muislamu kabisa. Kul ana qul la ilaha illa, lakin bado niko na sija, moyo wangu bado uko na kitu. Udhu billah. Hadha kafir aslan, ma huwa muslim. لأنه يشك في أصل الإيمان. يشك في أصل الإيمان. Na hapa masala haya al-iman nini? Al-yaqin al-jazim. Al-iman ile yaqini iliyo moyoni ya kukata. Sasa ukisema ana ashuku fi al-kalima hadhi, mumkin wala mumkin? Udhib waliyadha billah, la shakka hadha dhalal. Au mtu akwambia kwamba ana shuk, muuliza يوم القيامة yani موجود, ممكن احتمال، ممكن في قيامة، ممكن ما في قيامة، أنا شك فيه. صلى الله العافية والسلام. هذا مشرك أصلا، ما هو مسلم. هو tayari ni kafir hata si muislamu, walau salla wa sama wa hajja wa i'tamara wa bado atabakia ni kafir billah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Li'annahu shakka fi wujud al-qiyama. Tunaelewana? Kwa hapa kuna umuhimu sana wa kufahamu uzito wa yaqeen kwenye imani yako. Uzito wa yaqeen kwenye imani. Bal min shuruti la ilaha illa Allah, lazima moyoni ukate, uamini kwa kukata kwamba hakuna mola anastahili kuabudiwa kwa haki illa Allah. Ikiwa washuku jambo hilo au washuku kwenye moja katika nguzo za iman, tashuku fi wujudillah, yashuku fi wujudi almalaika, yashuku fi wujudi ar-rusul wal-kutub, au yashuku fi al-qadar, huyo hata hajaslimu kama hadha kafir aslan, ma huwa muslim, kwa sababu shakka fi aslin من أصول الإيمان. بل وليس من الكبائر تو، بل من أكبر الكبائر الريب، من أكبر الكبائر الريب والشك، لأنه كفر بالله سبحانه وتعالى. ثم ذكر قول الله تعالى إنما المؤمنون حصر، إنما أداة حصر وقصر، مفunga. إنما المؤمنون حقيقة si mwingine, si wengine, muumini ni huyu tu, yani hakuna mwingine ambaye ni mu'min, aliyobakia ni huyu tu. Yupi? Innamal mu'minuna alladhina amanu billah, huyu ndio mu'min sasa, wa rasulihi thumma lam yartabu. Hadha qaid, مفهومه الذي آمن بالله والرسول ثم ارتاب فليس بمؤمن، فليس بمؤمن. Ndio mafhumu ya aya. Ambaye ataamini Allah, mimi naamini Allah, naamini mtume, lakini kuna mambo ninashaka nayo. Huyu si mu'min aslan, huyu hata si muislamu. Si muislamu aslan. Limadha? Hajaleta sharti moja katika sharti ya iman, nayo nini? Adamu shak. Kwa hivyo aya imeshartiza thumma lam yartabu, yani lam yashukku fil amr fi hadha al iman, hawakufanya shaka, waliamini hilo kwa kukata. Huyo ndo mu'min sasa, ambaye ataamini umuru al-akhirah au umuru al-iman kisha kwamba mimi ana ashukku fil amr, muhtamil, mumkin fi yawm al-qiyama وممكن ليس فيه، العياذ بالله، هذا مشرك بالله سبحانه وتعالى. لذلك علماء wanataja katika anwa'ul kufr, wanaita kufru shak, anwa'ul kufr al-khamsa, قال moja katika hizo khamsa kufru shak, kufur ashak, kufru ya mtu kushuku katika misingi ambayo kwamba haitaki shaka. Hadhi al-usul haitaki shaka kabisa. Yani mathalan mtu aje yani yashuku fi wujudillah, yani sasa tumpe udhuru gani? هو أصلا شاك في وجود الله والعياذ بالله، هذا من أكفر الكفار. أو يشك في الملائكة، لا ملائكة كما wako mbona siwaoni? لا ما في ملائكة، ما في شيء. أو أشك ممكن موجود ملائكة، ممكن ليس موجودا، هذا كافر بالله سبحانه وتعالى. لماذا؟ لأنه ارتاب في أمر يشترط فيه اليقين. Amefanya shaka kwenye mambo haitaki shaka, yataka kuamini kwa kukata. Lidhalika al-iman huwa at-tasdiq al-jazim. Ulama sema al-iman huwa at-tasdiq al-jazim alladhi la shakka fiha. Iman ni kusadikisha kitu na kuamini kwa kukata, sio kusita sita, mara guu nje guu ndani, la, hada laysa biiman. Wal aya athaniya يقول الله تعالى والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك، يعني ونامين القرآن ونامين الكتب السابقة، لأن من أصول الإيمان الإيمان بالكتب، الإيمان بالكتب، وكل نبي له كتاب. هي hatuwezi kufanya shaka hapa. هذه إيمان على يقين. الذين يؤمنون بما أنزل إليك يعني القرآن، وما أنزل من قبلك يعني الكتب السابقة، wanaamini kitabu chao, wanaamini na vitabu vingine vya mitume wengine. Wabil akhirati, na akusu akhira, hum yuqinun, ma yashukun, ala yaqin. Hao sasa ulaika ala hudan min rabbihim. Nani? Wale wenye yaqin na masala ya akhira na yanayofuatia akhira. Ulaika ala hudan min rabbihim, wao ndio kwenye uongofu na imani sawa sawa. Wa ulaika humul muflihun, na hawa ndio watakao kufaulu. Mafuhumuhu, ambao hawakufanya hivyo wataangamia. Ma yuflihun, ma yuflihun, wataangamia. Limadha? Liannahum shakun fil akhirah, laysu bimuqinin. Na hapa ikitajwa akhira, mufassirun wasema al-iman bil akhirah au bil yawm al akhir huwa iman ma'a ma yatba'uhu, na zile zinaofuatia akhira. Kwa hiyo al-iman bil yawm al akhir inaanzia al-iman bil barzakh, na'im al-qabr, adhab al-qabr, su'al munkar nakir, al-ba'th wan nushur, ما يأتي بعد البعث من عرصات القيامة، الكتاب، الصحف، الجزاء، الميزان، الصراط، zote zaingia kwenye al-iman biyawm al-qiyama. Wala yajuzu ash-shakku fi aslan. Kwa hiyo kuamini siku ya kiyama ni uamini atakao kutendeka yote hiyo siku, yote yaingia kwenye al-iman biyawm al-akhir. Idha shakka fi wujudi al-kutub, الصحف المكتوب، الأعمال، أو شك في وجود الميزان، أو شك في أمر آخر، فهو مشرك كافر بالله سبحانه وتعالى. لماذا؟ لأنه شك في يوم الآخر. كلنا هذا من توابع يوم القيامة. Kwa kuamini siku ya kiyama ni kuanzia barzakh. لذلك في بعض الذين تأثروا na عقيدة يا أهل بدع، عقيدة معتزلة، عقيدة يا بعض يا جهمية، عقيدة يا بعض الأباضية وغير ذلك، هؤلاء ينكرون نعيم القبر وعذاب القبر. بل بعضهم بلغني موجة من ألزيا، لكن مسكين عجوزة من العجائز، مسكين، والظن فيه أنها جاهلة مسكين. فحدثني واحد قال، يقول لي قيل لنا في جنة في نار، لكن الله ندري، الله أعلم، صلى الله العافية السلام. وهو ناهز 60 تقريبا وموجود الآن. رأيتم إخوان، والله تعجبت كما ساهي katika asri hii kuweza kuishi mtu umri huo ana itikadi hiyo. Paka nikajiuliza nafsi yangu, subhanallah, na sisi tumeshiba tauhidi, tauhidi twajua bwana, tutakusilimishwa bwana, sisi tusilimishi bwana, sisi tumezaliwa waislamu. Fauqa 60 يقول قيل لنا, tumeambiwa kuna pepo kuna moto, Allahu aalam, sisi hatujui itakwenda kuona huko. Wallahi موجود الآن حي يرزق، ولولا جهلها لكفر بلا شك. هذا كفر، هذا كلام كفري. Ukishuku pepo aslan wewe hujaamini siku ya kiyama kabisa, Hujaamini. Idha shakakta fi an-nar wal janna aslan anta shakun fi yawm al-qiyamah aslan, فهو من القيامة. وهذا موجود عند هؤلاء أهل الضلالة، هذه الفرق، هذا من أصول اعتقادهم. هسه umeona ikhwan, هذا الإشكال، هذا معنى الشك، يشك في الأمر. Sasa huyu amekosa ile al-yaqin, al-yaqin al-munafi bishak amekosa. يقول أنا متردد، تردد، قد يمكن يوجد ممكن يوجد، لا شك، لا شك. Hii wewe usiseme ni yule kwa sababu ni yeye, intabi ala nafsi. Mimi nataja hizi ahwal, simkusudii yeye na kuwasudia sisi tuko hapa kwamba hizi ndo ahwali ziko ikhwan, na sisi twajua alhamdulillah kila kitu kwenye dini twajua, tushasoma twajua, na hunu ndo ujuzi wetu. Muona hali ilipofikia hada. Na kwenye zama kama hizi nani atasadiki mambo kama haya? Kama sikuhadithiwa msingeamini kama mimi. كيف mtu yaishi kwenye mazingira alilm mawjud, ilmu zasomeshwa kila aina, wa maa dhalik akana jahl kama hii. Fala shakka hadha al-amr khatir ikhwan, na hii ni khasara kubwa wallahi. Hakuna khasara kama kufitiniwa kwenye dini yako. Alfitna fi din, Allah la shakka hadhi la badila la, la badila la. Kwa hivyo hizi ahwal zatupa mauidha kubwa ya kuzidi kufungamana na kutubu al-aqida, ya kuzidi kufungamana na ilmu. Al-ilm kul shay, wa illa sayadhi'u waqtuk, sayadhi'u umruk bila shay. Kwa hivyo hadha hu al-iman bil yawm al-qiyama, yaaminiwa hivyo al-yawm nafsu wama yatba'uha min al-jazaa wal-hisab was-sirat wal-mizan wal-qantara wa ila al-janna, zote zaingia. Faman shakka fi wahid minha shakka fi asl al-yawm. ثم ذكر الآية الثالثة قوله تعالى وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها. Mitume wakiwaambia hawa kaumu zao haya maneno kwamba ahadi ya Allah ni haq, kwamba atakwenda kuwahesabu na atawafufua. Wasaatu na qiyama la raiba fiha, ni kitu yaqeen, hakina shaka, hakuna shaka yote. Mbele Allah sema qultum ma nadri masaa, hadha shak, hadha ar-rayb. Wakiambiwa kiyama ni haq, hakina shaka yoyote, wao wanasema ma nadri masaa inna dhunnu illa dhanna. Hadha huwa, hadha aina shak, hii ndo shaka. Aini mumkin kiyama dhana chaweza kuwa chaweza kisiwe, yakulun hadha alkalam, hawaamini jazaa wala kurudishwa mbele ya Allah kuhesabiwa. Qultum ma nadri masaa inna dhunnu illa dhanna wama nahnu bimustayqinin, hatukuwa wenye yaqini nayo kiyama. Ukifufuliwa utasema maneno. Kule duniani tulipoambiwa kuhusu kiyama hatukuwa ni wenye yaqini na hii siku, tulikufuru na tukaipinga na tukaikataa. Hadha huwa. Kwa hivyo la shaka katika shurutu za iman lazima ipatikane al-yaqin jamaa, al-yaqin, al-yaqin. Na alwasawis washubuhat ni mambo kwenye moyo hutatiza yaqin. Alwasawis washubuhat. Kwa hiyo haraka mtu ajihami moyo wake, asibembee moyo wake kwenye mambo kama haya, mwisho atakuweka shaka hata fi wujudi Allah wal iyad billah. Tume alayhi salatu wassalam qala ya'ti ash-shaytan ahadakum fayaqulu lahu man walada fulan, man walada fulan, ومن وما nani babake fulan, nani babake fulan, yadhkur nasab, ومن khalaqa fulan, ومن khalaqa fulan. Wewe waza kwenye moyo wako hayo mambo, thumma mwisho atakwambia man khalaqa Allah. Fa idha wajada ahadukum dhalik falyasta'idh billah waliyaqul ashhadu an la ilaha illa Allah au la ilaha illa Allah. Ndio dawa yake. Ukipata zitu kama hivyo kwenye moyo, falyasta'idh billah, kwanza sema a'udhu billah, kisha piga shahada tena. Ile shahada ni yaqini ya kukata ile shaka itatoa. Sema a'udhu billahi shetani, la ilaha illa Allah Muhammadur rasul, ukate ile. Hii ndio dawa yake. Na mimi ishapata pia hali kama hii, niliwaambia nyuma. Shab Anasoma kwenye madaris hukumia. Nafsul kalam. Qala mimi nawaza haya maneno hivi hivi mpaka sasa naanza kushuku kwamba haya masala haula la quwwata illa billah. Wallahi yani ukimwangalia mtoto mdogo utasikitika wallahi. Anasoma kulliyat za ulum. Sasa sijui namuuliza wewe haya umepata huko ma university, umepata huko ama umepata wapi haya mambo? Taajabtu wallah. Yakul hana ana shak aslan. Mpaka najiona ana shak. Mwanzo mimi nilikuwa nikisikia hizi habari nikiona kama ni ngano, yani subhanallah wallahi sikutarajia mtoto wa hapa hapa awe na fikra kama hizi. Wadhanni fiya, dhana yangu sana amepatia huko juu. Fallah Allah ikhwan. Fallah Allah. Utakapo hata mpeleka mtoto wako mahali kusoma, hakikisha kwanza ana silaha. Ana silaha ya kuweza kujaribu kukinga baadhi ya vitu. Fakultu law min, kamwambia kama hii hadith, bana wewe sasa inavyotakana wacha kufikiria hizo vitu, qul a'udhu billah thumma qul la ilaha illa Allah. Idha qulta kalimat at-tauhid yantafi insha Allah hadhi ash-shukuk. Sikutarajia kabisa. Na hii nini? Shubha. Inda shubha. Tatabbu shubuhat au kutaka kuallil vitu umur qadariya au min af'al Allah yurid ta'lili, taka ta'lil ليش كذا ليش كذا ما يصلح يا اخوان بعض الامور. فالله سبحانه وتعالى hataki kualliliwa chochote, wala sifikiri ukifanya hivyo ndio yeye atakasirika mpaka ujue sababu ndio wewe uamini. Usiamini, ma fi mushkila, Allah hana khasara, lakini hadha rahmatan bik, ili kukuhurumia wewe nafsi yako. Usiparage as-si'ab, mambo mazito kama haya alafu ukashindwa kutoka, itaingia kwenye marhala ya haira. Haira ni mtu kutoshea, hajui la kufanya, amechanganyikiwa. Kimuuliza masala kwamba iko naweza kuwa haiko, muhtar. Wazi sababu nini? Tatabbu ashuba au zile afkar ambazo zinakuja kwenye moyo ambazo ni fikra mbaya, na la shaka mtu hafai kuzipa shughuli mambo kama haya. Yasta'idh billah, huwa ni shetani, waliyaqul la ilaha illa Allah. Naam.
قال رحمه الله تعالى: وكان معاذ رضي الله عنه يقول في مجلسه كل يوم قلما يخطئه: الله حكم قسط هلك المرتابون.
نعم. هذا الأثر أخرجه البيهقي في الشعب، وأخرجه أيضا أبو داود مطولا، لكن لفظ أبي داود imekuja tofauti. لفظ أبي داود قال في مجلس ذكر أو مجلس علم قل ما يخطئه، يعني kila kikaa kikao akisomesha ilmu Muadh haondoki mpaka atoe mauidha ya kukumbusha watu jambo hili. Haondoki mpaka atoe mauidha ya kukumbusha watu athari hii, na ni ndefu, yamekata jumla ya kwanza min babi shahid, mekata mahallu shahid. Alikuwa akisema kila yawm yudhakkir tullabahu, akiwakumbusha tulab zake umuhimu wa yaqeen, umuhimu wa kuwa na yaqeen. Qala Allahu hakamun qistun. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuhukumu muadilifu. Muadilifu. Al-hakam ismun min asma'illah. Al-hakam ismun min asma'illah ta'ala. Wallahu subhanahu wa ta'ala lahu al-hukm al-kawni, yani al-qadari, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala lahu al-hukm al-shar'i, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala lahu al-hukm al-jazai, فكلها من الله. حكم كوني أليس بيد الله؟ Akihukumu sasa hivi jambo litokee, nani ataziwia? Hakuna. Hakuna. Lidhalika ahkamu Allah al-kauniyya al-qadariyya la budda an taqa, lazima zitokee, wala hakuna mtu la radda laha, la radda liqada'i subhanahu wa ta'ala. Akipanga sasa hivi akahukumu mvua ishuke hapa isinyamai, itashuka. Akipanga sasa hivi ardhi itetemeke hapa iuwe watu, itafanyika. Hadi ahkam kaunia la maradda lahu, hakuna mtu ataziwia, hakuna mtu ataweza kuzuia. Hadha hukumu Allah, na yeye ndiye anayepeleka hizi ahkam subhanahu wa ta'ala. Maiona ile bahari pale, kitu gani imeshika ile bahari isipande juu? Aona mambo iendea tu kienyeji, mambo iendea tu.
Mbona yapanda ikifika wakati fulani yashuka ile maji yajaa yakifuma kwa kipimo biqadarin qaddara Allah, lana min ahkami Allah alkauniyya dhalik. Lakini law hakama Allah sahi yapande hata tukaweka ngome mpaka kule juu tavundile mbali yapanda, lis kadhalik la maradda lahu. Ahkam Allah alkauniyya haziwezi kuzuilika na yote. ولله أيضا الأحكام الشرعية، فالله سبحانه وتعالى يحل ما يشاء ويحلل ما يشاء، تحللش هيك تحرمش هيك، لأنه هو المحلل سبحانه وهو المحرم سبحانه وتعالى. فأحكام الشرعية كلها أيضا لله، الله هو الحكم له، yeye ndo mwenye kuhukumu ahkam za kisheria, hadha halal, katuhalalishia haya, katuharamishia haya, وهكذا. واضح؟ Na ahkam shar'iyya قد تقع وقد لا تقع، أليس كذلك؟ الله حرم الخمر، أليس كذلك؟ Watu hunywa hawanwe? Sasa utasema wale walevi wamemshinda Allah, wamefanya jambo hataki. La, hadha hukum shar'i wa hadha hukum qadari, mambo tofauti. Usipotofautisha baina haya mambo mawili utafanya shaka shaka nyingi kwenye moyo wako. Sasa hii ni hukumu na hii ni hukumu, mbona hawa wameipinga hukumu Allah? قال هذا حكم شرعي، حكم شرعي يحبه الله kweli Allah anaipenda, lakini kad yaqa wa kad la yaqa. Ikitokea hukumu shar'i duniani Allah anapenda, isipotokea hapendi, lakini ashahukumu itokee subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo maasiyatul asi si kwamba acha mimzidi nguvu Allah akamwachilia asi kwenye ufalme wake na subhanahu wa ta'ala, wala si kwamba wale usatu wamemshinda Allah ameshinda kuwaziwia, la, hadha hukum shar'i. Anapenda Allah waache yale maasi, anapenda washike jambo la sawa na waache maasi, lakini kad la yuhibbu dhalika al-insan, akaenda akafanya yake. Fahadhi ahkam shar'iyya, lakin hakama qadaran maasi yatokea, alaysa kadhalik? Kwa hivyo lazima yatatokea. Kwa hizi ni hukumu mbili lazima utofautishe ndio uweze kuelewa vizuri. Alafu vile vile Allah subhanahu wa ta'ala lahu al-hukm al-jazai. Nani mwenye kutulipa? Allah subhanahu. Yeye ndo atahukumu kesi zetu na atamlipa yule mwema na mema yake na atamlipa mbaya na mabaya. Kwa hivyo hukumu al-jazai pia inda Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa al-mujazi liibadihi wa huwa ad-dayyan subhanahu wa ta'ala. Lidhalika min asma'i Allah ad-dayyan, yani al-mujazi liibadihi, al-mujazi mwenye kuwalipa waja wake. Naam. Halaka al-murtabun hakamun qist al-qist al-adl. Allah ni muadilifu kabisa, hakuna hukumu yake yoyote ya kisheria wala ya kikauni ambayo ina dhulma wala ina jawr. Hata haya aliyohukumu Allah, haya mazilzala ya kuua Waislamu, hii mafuriko, haya maamradh, hadhi kulluha adl wa qist min Allah wa fihi hikma. Kuna hikma Allah amekusudia kwamba roho zitilifiki kadhaa, fi hikma lighairina, wazi, na fihi rahma lahum. Hii ni rahma kwao wale waliokuja kuuawa na haya maafa, hadhi rahma lahum, binisbati lahum ni rahma. Allah ataka kuwatahirisha na mambo mengine. Lidhalika saa nyingine jambo kama hili likija, ndio utasikitika, Waislamu wenzetu wamefariki, hadhi msiba bila shaka, na ni msiba wetu sote, sote Waislamu, hata kama ni Muislamu yule yule, lakini mimi pia imenigusa, maana ni mwenzangu mu'min, alaysa kadhalik, tasikia uchungu kawaida, lakini Allah subhanahu wa ta'ala arham biibadihi mink, hakuna mwenye huruma zaidi kumliko Allah. Wewe muhurumie yule, hata kama ni mtoto wako umemzaa, Allah anamhurumia zaidi wallahi kuliko wewe, na akamchukua. Ile ndio huruma sasa, ile nkumhurumia yule subhanahu wa ta'ala. Wazi. Lidhalika lamma hasala ta'un Amwas fi Sham, خرج عمرو بن العاص يحدث الناس وينفرهم، يقول إنما هذا الطاعون شر ففروا في الأودية والشعاب، kimbieni tauni imeingia, kimbieni. فخرج شرحبيل بن حسنة رضي الله عنه يجر رداء، حديث mbio akatoka kambatu, ngojeni ngojeni, ما أصاب عمرو أخطأ، قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الطاعون رحمة من ربكم يستشهد به الله أقواما ويغفر لكم. Allah huwa shahada anawataka kupitia taun na huwa samehe madhambi yenu.
Fama hiya rijs, si hatari. At-ta'un rahma, akaisifa akasema ni rahmatun min rabbikum. Kwa hivyo haya maafa yanayotokea, hizi ahkam kaunia za Allah subhanahu wa ta'ala, hakamun qistun, ni ainul adl na ainul hikma. Huwezi kukosoa tendo la Allah subhanahu wa ta'ala lolote, wazi. Walau amekufa nani, walau amekufa nani, yule subhanahu wa ta'ala alohukumu yale ana huruma na wale waja wake kuliko wewe, hizo huruma zako. Alas kadhalik wewe utakaye kukosoa matendo ya Allah, wazi. Wewe lazima mu'min aelewe kuna mpaka wake, mpaka wake. Wewe huruma yako kubwa utatoa matozi ulie tu, zaidi hayo, lakini Mola wako subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye huruma, na yeye ndo alotia ile huruma kwenye nyoyo zetu subhanahu wa ta'ala. Lallahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha, kama Mtume alayhi salatu wasalam fi sahihi Muslim alivyosema. Naam.
قال رحمه الله تعالى: وقال ابن مسعود رضي الله عنه: إن من اليقين ألا ترضي أحدا بسخط الله، ولا تحمد أحدا على ما آتاك الله، ولا تلوم أحدا على ما لم يؤتك الله، وإن الله بعلمه وقسطه جعل الروح والفرح في اليقين، وجعل الهم.
نعم، هكذا في المطبوع جعل الروح والفرح في اليقين، والصحيح كما في الأصل جعل الفرح والروح في الرضا واليقين. كنا كلمة الرضا سقط، imeanguka kwenye asl, na kwenye matbu' imeanguka kwenye hii matbu' hii kuchapisha, سقط هذا الكلمة. والصحيح موجود في الأصل كنا كلمة الرضا. Kwa hivyo الروح والفرح في الرضا واليقين، ndio sawa. نعم.
وإن الله بعلمه وقسطه جعل الروح والفرح في الرضا واليقين، وجعل الهم والحزن في الشك والسخط، وإن رزق الله لا يجره حرص حريص، ولا يرده كراهية كاره.
نعم، هذا تمام اليقين والاعتماد على الله والتوكل إليه، عين اليقين هذا الأثر. يقول ابن مسعود رضي الله عنه وارضاه، akuelezea sasa afrad al-yaqin, tawabi'u afradu yaqin vipi, kuwa na yaqin vipi, akupatia alamat na umur, akwambia inna min al-yaqini, inna min al-yaqini, ni katika alama ya kwamba mtu ana yaqin, alla turdhiya ahadan bi sakhatillah, ni usimridhishe yoyote kwa kumuudhi Allah Mola wako. Usimridhishe kiumbe aina yote ala hisabillah, ala sakhatillah. Sasa wewe fanya, mwambie bana hili jambo linamkasirisha Allah, mimi siwezi kufanya. Ikiwa mimi nikifanya hivi nikimkasirisha Mola wangu ndio wewe uridhike, basi hapo mimi utanisamehe, sitaweza. Hadha yadullu ala yaqin alladhi inda ar-rajul. Akikwambia basi nitakufuta kazi, bismillah, bismillah. Kwa nini? Kwa sababu ana yaqin kwamba ar-raziq huwa Allah. Nifute kazi, nipeleke utakapokunipeleka, ma fi mushkila. Limadha? Lianna ar-raziq al-haqiqi huwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio yule mtu. Kwa hivyo kama wewe una yaqeen kwamba Mola wako ndio mutasarrif fil kaun, ndio raziq, ndio mu'ti, ndio jawad karim, yeye ndio mtoaji, hauwezi kutishwa na yeyote. Hata mtu akikutishia kwamba bismillah amefanya, mafi mushkila. Yule alonitoa hapa atanipa kwingine, subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mu'min hafai kuwa na shaka shaka kama hizo, anza kushuka, oh mimi nisipofanya huyu labda nitakosa riziki, nitakadha. Baadhi الناس subhanallah dhuafa jiddan, yani imani yao dhaifu mpaka washangaa huyu mtu ana yakini kiasi gani. Atishio tu kidogo, wewe nitakukatia wewe mshahara wako nitauka, hata hajaambiwa atanyimwa, atakatiwa tu, wamtoa atoa macho hivi, hii kana itakuwaje, itakuwaje? La haula wala quwwata illa billah. Ant ya akhi, فين اليقين بالله, فين اليقين بالله subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo usifanye mambo ya sakhatillah kwa kumfurahisha mtu, kwa kumridhisha mtu, majuza. Na ukifanya hivyo, mafuhumu ya kalam ni kwamba inna min dha'fi al-yaqin, inna min dha'fi al-yaqin an turdhi ahadan bi sakhatillah. Ni katika mtu ambaye ni mdhaifu wa yaqini ni yule anamridhisha mwingine kwa hasira ya Allah. Kimwona mtu afanya hivyo, ujue huu ni mdhaifu wa yaqini. Na mtu akiwa ni mdhaifu wa yaqini ni mdhaifu wa iman.
Wazi? Kwa hivyo haya masala muhimu jiddan. Saa nyingine utakuja kupambana nayo kwenye maisha. Wazi? Wengine upatikana haya kwenye masala ya kazi au nyumbani, waweza patikana na mke wako au na mtoto. Mtoto atakukufanyisha mambo ya haramu. Baba, baba, alia, baba, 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 huruma ya baba ikakuzidi. Kaona hata kama Allah atakasirika lakini mtoto anyamaze kulia au mke nataka kadha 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 akusumbua, mwisho sema sasa mimi bwana mmefika kiwango mmeshindwa. La, hadha dhaifu yaqin. Mwambie ni hivi, Allah subhanahu wa ta'ala amekataza hivi wa khalas, na hii babu ifungwe kabisa, hata sijadiliwe tena. Sifungue tena mujadala aslan. Hivi ndivyo mu'min anavyofanya. Qala Allah, qala Rasulullah, khalas, hayo haitaki kujadiliwa. Mambo ya watu wengine tutajadili, ama masala qala Allah, qala Rasulullah, alafu mimi nikusikilize nini? La, radhiya man radhiya wa sakhita man sakhita, almuhim ridha Allah. Ridha Allah subhanahu wa ta'ala, hii ndio lengo lako. Hii ndio inavyotakana na hii ndio yaqini. Wala tahmada ahadan ala ma ataka Allah, na wala usimsifu na ile neema yoyote. Neema yenyewe aliyokupa ni Allah, ukamsifu mwingine. Hupati mtoto mathalan na matatizo, ukaenda kwa tabibu, ikasadifu tabibu akakupa tembe, ukapata mtoto, mwanamke akashika mimba, ukamsahau Mola wako wamsifu yule tabibu tu, mashallah, nende kwa fulani, nendeni kwa fulani, hakuna kama yeye, kila kila. La tahmad al-makhluq bi ni'matin min Allah. Neema yenyewe inatoka kwa Allah. Watoto si ni hiba, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhuha. Daktari ana alaka gani? Ana mchango gani kwenye mtoto? Yadulluka lil asbab. Kama mwingine atakudulisha asbab zingine, kad yaqa wa kad la, lakini man alwahib alhaqiqi? Allah subhanahu. Kwa hivyo usimsifu kiumbe kwa neema ambayo kwamba yatoka kwa Allah, msifu nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma masala ya asbab, mambo mbali. Ndio huu ni sababu amekusaidia, amekupa ujuzi ufanye, ukafanya, ma fi mushkila. Wa takula jazakallahu khairan. Hadha ghayatu ma fi man ahsana ilaykum au man asda ilaykum ma'rufan fakafiu, fa in lam tajidu au man usdiya ma'rufan faqala jazakallahu khairan faqad kafa, kama fi alhadith. Ambia jazakallahu khair, lakini moyo wako utakumlekea Allah. Allah subhanahu wa ta'ala huwa alwahib wa huwa almu'ti subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo usimsifu kwa neema yoyote yatoka kwa Allah ukamsifu kiumbe, hata kama yule kiumbe ni sababu. Hata kama kiumbe ni sababu, wewe msifu al-khaliqu lil asbab, yule aliumba ile sababu. Yule mtu nani alimtoa kwake akamleta kwako? Nani alimtoa kwake? Mbona kumfuata mwingine? Mbona kumfuata kama ile haitoki kwa Allah? Kuna watu wangapi wamewaruka mpaka kwako? Idha ametumwa yule aje kwako, alaysa kadhalik? Allah ndo alomtuma basi. Allah subhanahu falwahib alhaqiqi huwa Allah. Fatahmadu Allah wa tuthni ala Allah wa tashkuru Allah, thumma tad'u lilmakhluq. Muombe tu kwa ile ihsani aliyokufanyia, ya kuinuka, kujiudhi, kutoa wakati wake kukufuata au kukupa. Anta tad'u lahu faqat, lakini ma tamdahuhu ala shani yeye ndio amekupa. La, wazi? Naam. Wala talumu ahadan ala ma lam yu'tika la, na wala usimlaumu yoyote kwamba yeye ndo amenikosesha, kama si yeye mimi ningelikuwa nishapata hii shughuli. Usimlaumu kwa jambo ambalo kwamba amezokukosesha si yeye, alokukosesha ni Allah. Waweza kuwa una muamala wa ufuatilia, sio? Sababu bana, muamala wangu ulikuwa waenda vizuri, ulipofika kwa fulani ukamalizikia hapo, mtu mbaya sana, ana roho mbaya fulani. Sahau kwamba almani'ul mu'ti Allah. Ni nani alomfanya yule akatae ule muamala wako? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe fikiria fikra hiyo, ikipata kitu chochote cha neema, hata kama wastan binadamu aliofikishia, hiyo ndio wasta, lakini jua alonipa ni Allah. Yule amefikisha, hajakupa, amefikisha ile amana, lakini amzokupa ni Allah. Kuna i'ta, kuna na tawsil. Mwanadamu ni wasila tu, amekufikishia. Man a'tak? Allah. Na mwanadamu ni wasila wa kunyima. Man li mana'ak? Allah subhanahu. Kwa hivyo yaqeen sawa sawa ndio hiyo. Ukipata hadha min indillah, Ukikosa hadha min indillah wa fi hikma. Ukipata usimsifu bashar, ukikosa usimlaumu bashar. Wazi? Huyu ndo mtu ameelewa iman vizuri. Huyu ndo mtu ameelewa iman vizuri. Wa inna Allaha bi'ilmihi wa qistihi ja'ala ar-rawha wal faraja fi ar-ridha wal yaqin. Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu yake na uadilifu yake amejalia raha ya moyo, rauh min ar-raha, raha ya moyo, wal faraj na faraja ya moyo, fil yaqin, fi ar-ridha wal yaqin. Ni kwenye kuridhika na Mola wako na kuwa na yaqini na Mola wako, na kuridhika na ahkamullah na kuwa na yaqini na ahkamullah. Huyu ndo mtu ataishi maisha ya saada ya hali ya juu, kwa sababu apatalo atamhimidi Allah, akikosa atakinai, ashukuru, ajue leo Mola wangu ndio ameninyima, si mtu. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakunyimi moja kwa moja, akunyima hili akupa lingine, akunyima hili akufungulia lingine ambalo bora. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyompenda mja wake. Waja'ala al-hamma, naam, maliza ama ushaisoma yote. Na waja'ala al-hamma wal-hazana fi ash-shakki was-sakhat. Allah akajalia hamu na huzni na dhiki za moyo ziko kwenye nini? Fi shakki, kwenye shaka ambao kinyume na yaqeen. Ukikosa yaqeen utafanya shaka, na ukifanya shaka utaishi maisha ya dhiki. Hebu mtazameni mtu mwenye shaka ya jambo lolote, utamuona vipi? Mutahayir, hajui afanye, hajui asifanye. Wamuona uso wake umesinyamuza, bwana una nini? Bwana mimi ninachanganyikiwa bwana, sijui nifanye hivi, sio shaka. Utamuona na moyo una dhiki kabisa. Kwa sababu gani? Hakuna yaqeen moyoni. Yaqeen inaleta utulivu, tumanina, sukun. Kwa hivyo Allah akajalia hamu na huzni na dhiki fi shak, ni katika shaka, kuwa na shaka na Allah, kuwa na shaka na ahkamullah, kuwa na shaka na sifatullah, wasakhat, na kuwa na ghadhabu na kukasirikia ahkamullah, wazikasirikia. Allah amehukumu jambo fulani, wewe ukasirika, waudhika. Allah amekukataza usifanye, wasikia uchungu, kwa nini nisifanye bwana? Na mimi nina huria bwana, sisi tuna huria yetu. Taskhat. La shaka hii inasababisha nini? Dhiki za moyo na visongo vya roho, na mwisho wal iyadha billahi, na kuingiza kwenye kufur, na saa nyingine mtu huwa hata hajui, na akaingia kwenye kufur naye hajui, wal iyadha billah. Wa inna rizqa Allahi la yajurruhu hirsu haris. Riziki ya Allah hailetwi na pupa na kukimbilia na mwenye kukimbilia. Riziki ya Allah hailetwi na hamu ya mwenye hamu. Fuatilia wewe, kuwa na hamu mpaka uchoke. Kama lile jambo si mwenye kumsibu, hutolisibu, hautolipata. Wazi, ma asabak lam yakun liyukhtiak wama akhtaak lam yakun liyusibak. Sema binadamu mpaka uchoke, lakini Allah ndo amekunyima na Allah ndo alokupa. Kwa hivyo riziki yako madhmun. Kila ukifanya hamu ya kupapia, wewe papia mpaka uchoke, mwisho utapata ile ile iliyokuandikia Allah. Alaysa kadhalik? Tamkuta mtu sengine yakidhu yakda, mimi bwana nitafanya hii, nitafanya hivi, nitafanya hivi, hata usiku sitopumzika. Kazi si maisha usiku, maisha pengine jioni, mimi nitaongeza mpige mpaka usiku. Yeye fikra yake anaona akiongeza ule wakati wa kazi itaongezeka pato. Itakwenda pato akikabidhiwa atamekuja mwenyewe amechukua amekwenda nayo. Alaysa kadhalik? Kipimo chako kile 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 kile. Hadha huwa. Hadha huwa. Fil ghalib ni hivyo. Hata mwenye kufanya shughuli za usafiri hizi aweza kusema leo mashallah nitatoka na 3000. Leo mmefanya kazi kwa bidii na kwa wingi. Fungu lake ni 1000. Amefunga kazi barabarani, hajisikia nyumbani mwenyewe amempigia mkono. Kuna kadha kadha, leta 2000. Amerudi na moja, kurudi na moja. Kwa sababu ndio liko fungu lake. Na yeye alipoongeza wakati wa kazi na bidii yake anaona ameongeza pato, kumbe lile lile. Faraja fi baiti wa maahu 1000 wa 2000 ilikuwa si yake ya mwingine, ajapapia tu kwenda zake. Kwa hivyo riziki haivutwi na hamu za mtu. Wewe fanya sababu tu, fuata sababu, toka nyumbani, tafuta kazi, shughulika basi. Kupapia ya nini? Kuwa na kanaa, kuwa na kinaa tu, usipapie. Ukipapia Hata ukapapia vipi, ukaongeza wakati wa kazi vipi, pato lako lile lile. Hadha hu. Wala yurduhu karahiyatu karih, wala riziki hairudishwi na kuchukia kwa mwenye kuchukia. Kupenda mwenye, hata mtu akakuchukia vipi, kakufuta nikutoe hapa, ataona nshindwa tu kutoa. Ajaribu hivi, ambaye hapa huyu bwana afanya kazi vizuri, achana naye. Enda huku, enda wamemchimba mpaka nchoka, mwisho huyu bwana sijui hajui ni Allah. Miskin amesahau kwamba Allah ndo anatasarrafu ulimwenguni, si kiumbe bwana. Ameenda amemchochea pengine juu kule atolewe, anshindwa, kila kile tasahau ajibiwa, ambaye huyu bwana yuko sawa, yuko hivi hivi. Sasa yeye mchukie mpaka uchoke, mfanyie karaha mpaka uchoke, riziki yake iko pale pale. Allah subhanahu wa ta'ala dhamin al-arzaq liibadi. Lidhalik rizqin kama maut, ulama sema مثل الموت. نمتوم عليه الصلاة والسلام لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها إن روح القدس نفث في روعي في روحي. جبريل aliniambia kaingiza kwenye moyo wangu anna ruha anna lan tamuta nafsun annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha, mpaka riziki yake ukimaliza utatoka ulimwenguni. Kama riziki yako iko, hakuna mtu ataiziwia isifike. Sasa wababaika nini kwenda kufanya haramu? Kwa nini mwanadamu ababaika mpaka ingia mambo ya haramu kutafuta riziki, na riziki yake ishadhaminiwa na Allah? Na ndio maana utakuta ile ya haramu yadhhabu jufa, haikai hayo, enda na upepo takasahau. Alis kadhalik? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekataza hayo. Mtamaliza hii طيب, haya tumalize basi. Baada athar moja ya Umar.
وقال عمر رضي الله عنه يوم الحديبية: فعملت لذلك أعمالا.
Naam, yani Umar hii athar ni ile sulh al-Hudaybiyah, ikuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, fa Umar asabahu shay'un min at-taraddud, alifikwa na taraddud kidogo fi mawqif ar-rasul alayhi salatu wasalam.
وفيه
Aliwaaga kutoka Madina akawaambia leo tuenda umra, jipangeni, hirimieni. Wakahirimia masahaba mpaka Makka, watamani miaka kadhaa hawajaona Baitullah, hamu. Wakifika Hudaybiyah, Mtume wa salamu, kwanza msiingie Makka mpaka tuelewane. Wenyewe wameshika, sio? Katuma Suhail afanye sulhu naye. Mmoja katika vifungu vya sulhu, murudi muje mwakani. Tushahirimia, muje mfanye umratul qadha mwakani mulipe. Mtume akakubali alayhi salam, yalla. Sasa Umar hapo akasema hapana, sasa hii imekuwa unyonge huu sasa. Akamfuata Mtume farajahu, akamfuata kwa muraja. Limadha nardha ad-daniya fi dinina? Alasna ala al-haq? Tunaambia nahum bala, nahnu ala al-haq. Alasta qulta lana sana'tamirha hadhihi sana? Sumtuambia hivyo sana'tamir, Mtume alayhi salam fatabassam, akamwambia wa hal qultu hadhihi sana? Wa hal qultu laka hadhihi sana? Nilikwambia mwaka huu. Fasakata Umar. Akamwambia ndio, mimi niliwaambia tutafanya umra, tumetoka Madina tujafanya umra, lakini nilikwambia ni lazima iwe mwaka huu. Sasa Allah ameonyesha hukumu hivi. Fasakat. Fadhaba ila Abu Bakr radhiallahu anhu. Akamraji Abu Bakr tena. Akamwambia alaysa ar-rasul qala lana na'tamir? Abu Bakr akamwambia vile vile, wa hal qala lana hadhihi sana? Fasakat. Sasa ile kufanya muraja, kumrudia rudia mtume na Abu Bakr kumsumbua sumbua na hili jambo, akaona baadaye alifanya vibaya sana, lamkera lile kosa, mpaka Abu Bakar akamkasirikia, akamwambia kwa sauti ya ukali. Sasa akamwambia usbut au ilzam amraha au gharzaha, ilzam gharzaha, alaysa huwa rasulullah? Umar akamwambia naam, bas ilzam gharzaha fa innahu ma'mur, haizi kufanya kitu mtume hajaamrishwa. Umar akarudi kwenye sasa, kaan hii taraddud hii kusita sita kidogo hii kwenda kwa mtume kwenda kwa Abubakar, hadha naw'un min at-taraddud fi al-amr. Kwa nini hajakubali ile hukumu? Kwa nini haja hilo? Umar akaliona ni kosa kubwa alilofanya, mpaka akasema mwenyewe fa'amiltu lidhalika a'mala, baada ya hapo nikawa nafanya mambo mema kadhaa ili ijeifute dhambi langu hili. Lidhalika jaa inda Abi Daud wa ghairi anna Umar radhiyallahu anhu qala, hapa amesema amiltu amala, hakusema amali zenyewe zipi. Kwenye rafdhi nyingine asema ma ziltu usalli wa asumu wa atasaddaqu Wa u'tiqu min alladhi sana'tu yawma idhin. Nilikuwa nasali sala za sunna, nafunga somo za sunna, na natoa sadaka, na wacha huru shingo za watumwa, naziwacha huru. Kwa nini? Kwa kile kitendo nilichokifanya siku hiyo, makhafata kalami alladhi takallamtu bihi, kwa kuchelea yale maneno yangu mazito nilomwambia Mtume na Abu Bakar. Akafanya ibada kadhaa za swala na za sadaka na kufunga. Hizi amal salih zote yuwafanyia dhambi moja. Si madhambi mengi, dhambi gani? Moja tu la kumraji Mtume. Kwa nini alifanya kumpinga, kusita kidogo kukubali amri? Ile kusita kidogo ni nou shaki. Ni nou shaki, sio? Ile kusita sita kidogo kwamba hajakubali, kwa nini turudi? Ikazingatiwa hilo kama akalizingatia mwenyewe kama kosa, kwa nini hajafanya yakini ya kumaliza hapo? Wazi. Lidhalika Umar radhiyallahu anhu akasema akawa sasa yuwatoa sadaqat, zakawat, dhanb wahid. هو أمير المؤمنين وهو مبشر بالجنة هو أفضل رجل رضي الله عنه ورضاه. نسيسي majabali ya madhambi, majabali ya madhambi. Watakufuatalisha amal saleh, hata tauba hatuwezi kukaa tu kwenye mastaghfirullah pia hatuwezi. Hatuna wakati, yani tumejaa madhambi mpaka wakati ya kukaa kuyatubia hatuna. Wala haula wala quwwata illa billah. Na angalia hadha al-khalifa ar-rashida, dhambu wahid alilitolea zaka, akalitolea sadaka, akalifanyia kulifanyia ili rajaa tena atarajia akafutiwe. Wazi. Hadha huwa innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Allah subhanahu wa ta'ala sema innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at. Na hii ya mwisho ni bima fi maana, ma fi maana yachangia hii, ndio akasema wafihi maana qawli, ni fanana na hii hadithi, athari Umar yafanana na hii hadithi. Mtume sasa anasema nini? Dhaqa ta'ama al-imana man radiya billahi rabba, ameonja tamu. Huyu ndo mu'min alionja tamu ya imani sawa sawa, ni yule aliridhia Allah kwamba ni Mola wake, yani muabudiwa wake, akaridhia kumwabudu Allah peke yake, hakumwabudu mwingine. Wabil islami dina, na akaridhia kwamba Uislamu ndio dini na akaifuata peke yake, hakufuata bid'a wala dhalala. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula, na kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamridhia kama mtume. Hii yafanana vipi na athari Umar? Alaka baina hina athari Umar wa bi Muhammadin rasula, لأن عمر تردد في أمر الرسول، أليس كذلك؟ تردد فيما فعله akasaini mtume, alikuwa na taraddud na kile kitendo cha mtume. Sasa ndo akasema hii yahusiana na hii athari Umar bidalil, alikuwa hapasi kukutilia taraddud wala kusita sita kwenye amri ya mtume ya sulh al-Hudaybiyah. Na ndio maana akasema amiltu lidhalika a'mala. Waridha billah ni ar-ridha bi annahu rabban ma'budan khaliqan kadha. Umridhie Mola wako ambaye ndio Mola wa kuabudiwa, ndio aliyekuumba, ndio anayekuruzuku, tardha bihadha. Thumma kuna ar-ridha 'anillah. Ar-ridha 'anillah ni ar-ridha 'an jazaihi, kuridhia malipo yake atakayokulipa Allah. Farridha billah yataallaqu billah wa sifatihi, والرضا 'anillah yataallaq biljazaa, yani watakwenda kulipwa alafu waridhie, radiyallahu anhum wa radu an. Hadha aljazaa, الرضا yani biljazaa, yataallaq biljazaa. Kwa hivyo mu'min anaridhika na Allah kama Mola wake mwabudiwa, na anaridhishwa na Allah mwenye malipo atakayekumlipa pia atamridhisha mu'min. Sasa wazi. Tayeb, huo ndo mlango wa al-yaqin na kinyume chake الريب والشك. فالريب والشك من أكبر الكبائر. الريب والشك في أحكام الدين ni katika أكبر الكبائر لأنه يخرجه عن الإسلام. واضح غير واضح؟ طيب نكتفي بهذا القدر. الله تعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.